Unakuita nani?
Mimi naitwa Deo Mbaruku.
Deo? Wewe shabiki wa timu gani?
Mbaruku. Mnyama.
Nyama.
Yes.
Mmeshinda lakini watu wanalalamika, wanasema mmebebwa Deo.
Hawa wanaolalamika ni kina nani?
Mashabiki wa Yanga
Sasa hao ni Yanga kacheza Simba. Wao kinachouma nini?
wanasema wangebidi,
Kacheza Simba kama kabwa Simba wao wanaumia na kitu gani?
wanasema hivi, yani Singida wao wamenyongwa penalti mbili.
Singida mwenyewe hapo na timu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida yetu sisi mashabiki uelewa ni mdogo sana kwenye mpira. Kwa sababu anaona yeye kwamba mtu anavyoingia tu kwenye box la 18 basi akifanya chochote tu ni penalty. Hakuna penalty za rahisi ukapewa. Penalty unaangaliwa mchezaji uliyechezewa umefanya nini na aliyecheza alifanya nini. Sio kwamba unaitikia kwamba ni penalty. Sio zinafanywa hivyo. Sasa sisi tusiojua penalty hiyo hakuna.
Wanaosema wao hawajasomea urefari.
Hajui. Na aliyesema sio penalty ndiye aliyesoma. Sasa unamsikiliza huyo kazi gani? Sisi tunaangalia wanaojua bwana. Juzi Simba umeona mechi ya Simba na nani ya finali. Makosa kibali kuwa yanafanyika, lakini anayeamua ni yule wa mwisho bwana, hapana hii sio faulu, twende. Watu wanaondoka. Bwana hii sio goli, sio goli. Lakini sisi tunaona kama vile ni goli. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwakubali wale ambao ndio wataalamu wanaoamua mpira. Full stop.
Lakini vipi matumaini ya kuchukua ubingwa yapo?
Matumaini ya kuchukua ubingwa. Wewe mwenyewe si umeona? Bado pointi moja. Kila mtu bado mechi ngapi? Bado mechi mbili. Mechi moja amesema haji. Sasa namsubiri.
Sasa wamebadilika, nimesikia hapa wanasema kwa mpira omba anacheza Simba mpira mbovu.
Wangalia. Kama mimi mpira wangu ni mbovu nisingefika kwenye finali mzee.
Wanaomba wanataka kubeba timu.
Na bado najenga timu hapo, wakumbuke. Wasijisahaulishe, hapo najenga timu bado. Na nimeenda mpaka finali.
Wewe.
Kwa hiyo wao ambao wanajua wameishia wapi. Goli moja liliwashinda kuchomoa hapo waingie nusu finali sijui robo, wametoa kutoka nje huko. Mimi nimepambana, hata ukiangalia sasa hivi hata wachezaji wangu kucheza hapo kuzidiwa nguvu kidogo dakika za mwisho. Wachezaji wa Simba wametumika sana mzee. Unatoka shirikisho ukija ukiingia hapo unakaa siku mbili ya tatu game. Siku mbili ya tatu game, siku mbili ya tatu game. Umeona? Huu ni mwili sio chuma. Lazima achoke yule.
Bwana, lakini umekiona wewe mchezaji gani kwa siku ya leo ambao umeona amekuvutia namna ambavyo anacheza?
Wachezaji wa Simba kwa ujumla wamecheza vizuri wote, ila haiko nampa aliyefunga goli. Kwa sababu ile goli ukiangalia jinsi alivyolifunga, alitumia yani akili kubwa yani, sababu aliweka mpira bwana, twendeni sasa. Wao wako mbele lakini kaenda kawapita na kafunga. Wewe mchezaji bora wangu leo kwa Simba nampa Mkwala.
Umemwona Budo?
Budo, Budo kasharudi tayari.
Walisema mmepigwa.
Sasa yule ndio atakuja kuwamaliza yule, waje. Yule ndio atakuja kuwamaliza yule.
Nani wewe?
Waje. Huyo Budo. Sasa kwa namdharau. Walikuwa wanamdharau lakini umeona man of the match, mechi ya shirikisho. Mechi kubwa finali. Mchezaji bora. Tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu tulipofikia pale, safi tu.
Mimi nataka uambie neno lolote mashabiki wa Yanga ambao wana doubt kutokana na kitu ambacho leo mmekipata.
Mashabiki wa Yanga mimi nawapenda, ni watani zangu. Ninachopenda kuwaambia, nataka niwaambie kwamba mpira unapochezwa mpira, tucheze mpira. Unapoona kuna usahihi, uitikia usahihi. Kubaliana na mtu anayeongoza kwa sababu yule akishasema sio goli sio goli. Akisema ni goli goli. Viela watu walikuwa wanazipenda kijuzi, walikuwa wanakasirika. Oh, sijui Viela imeenda imerudi. Ndio imeshaamuliwa na yeye ndio yenye mamlaka ya mwisho. Ikisema twende, twende, hakuna hakuna. Sasa wewe utalalamika kupiga kelele zako, lakini wenzako mnyama huyo.
Bwana, nimekushukuru. Kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
Kumalizia, tuombe Mungu mechi iliyobaki, tunaondoka tunaenda Arusha tena kucheza na wao jamaa wa leo. Mungu ni mwema, tutashinda. Nataka niingie nao finali. Mechi anasema hawaji, inawezekana wasije fresh. Nataka nikaingie finali na jamaa nikutane, sababu si wameshaingia finali.
Ndio.
Nataka nikakutane nao.
Utatoka?
Kwa nini nisitoke? Yaani namtaka leo kesho yule mimi.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosiluzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibuzichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.